بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ثم الصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. يقول سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma za ziada kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kama vile ninavyohusia nafsi yangu, ndugu zangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Mwenyezi Mungu aliposema, yenye ambao kwamba mmeamini, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na wala msife hali ya kuwa mpo katika utaratibu ama katika misingi ya Kiislamu. Ama mada yangu ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutaangalia maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliposema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika al-yawma tunsa. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio itakuwa maudhui yangu ya leo biidhnillah. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amewaleta hapa mitume, na hii mitume imekuja kwa watu, kila mtume amekuja kwa taifa lake ama kwa watu wake, lakini kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kwa watu wote. Lakini huyu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameweza kutufundisha ni Qur'ani tukufu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno mengi haya, lakini leo tutachukua maneno haya yanapatikana katika surati Taha. Allah anasema, waman a'rada an dhikri, yoyote ambaye atakayepuuza akaacha utaratibu wa kufata maamrisho yangu, manake ni Qur'ani, basi huyu atakuwa na maisha ya dhiki, dhiki ambayo iliyotajwa hapa na mashekhe tafsiri ya Qur'an. Sio dhiki lazima ya kuwa na maisha mazuri mabaya, hapana. Pia kufikiria maisha yako ya dini ukawa haufikirii, hiyo pia ni dhiki. Wala hupendi kufuata utaratibu wa Kiislamu, maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makatazo yake, pia ni miongoni mwa dhiki ambazo zipo. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Lakini leo ndugu zangu, jambo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada ziko nyingi, lakini ibada kubwa zaidi ni ya swala. Allah ametuumba kutuleta hapa sisi na majini, lengo kuu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo kama hili, asiyeswali jamani, amepinga maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na makatazo ya Mwenyezi Mungu yako mengi ndugu zangu. Allah pia amekataza zinaa. Wala taqrabu zina, wala msikurubie zinaa. Lakini leo ndio ipo kipaumbele zaidi. Mtu hawezi kuishi au hawezi kuwa na maisha mazuri au hawezi kupata kazi, lazima basi aingie katika taratibu hizi za zinaa, awe na maisha yake mazuri ama apate nyadhifa nzuri. Leo ndiyo sistimu ambayo tunayo hiyo. Mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamuru, lakini si wenye kuyafanyia kazi, tunakuwa ni wapingaji. Ukiangalia historia ya umma uliopita, Allah anasema alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa kadhaba thamudu adun bilqari'a. Walipinga watu wa Thamud, walikadhibisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wa Thamud. Wa Adun, na watu wa Adi pia walikadhibisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kilichowakuta ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala akishachoka, watu hawataki kufuata utaratibu wake, watu hawataki kufuata misingi yake, watu hawataki, wanapuuza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikasirika anaangamiza, aidha ni mji, kijiji ama nchi. Sasa watu wa Thamudi hawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa amma thamudu, ama watu wa Thamudu wale, fa uhliku bitwaghiya, hawa tuliwaangamiza kwa ukelele mkali sana, kwa sababu walipinga maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hawayataki kuyafata, wanayapinga. Umempinga mpaka yule mtume wake ambaye aliwapelekea kuwafikishia ujumbe huu. Kwa hiyo Allah anasema wa amma thamudun fa uhliku bitwaghiya, watu wa Thamudu hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapelekea ukelele mkali, na kipindi hicho hawa walikuwa na maumbile makubwa sana, walikuwa na maumbile makubwa, si kama sisi tulivyo sasa hivi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoona hawa hawataki kufuata misingi yangu, hawataki kufuata maamrisho yangu, walipinga maneno yangu. Sasa Allah akasema fa uhliku bitwaghiya, tukawapelekea ukelele mkali ambao ule ukelele ule ulikuwa unapita kwenye masikio, kiingia kwenye masikio sauti ikizidi sana. Hata sasa hivi sauti ikizidi sana kwenye masikio ni madhara kwetu sisi. Sasa ile sauti ilikuwa ni kubwa mno, ikawa imewaathiri wale watu, kwa sababu hiyo ndio adhabu yao kwa kupinga maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa amma thamudun fa uhliku bitaghiya, wa amma adun, na ama watu wa Adi hawa, fa uhliku birihin sarsarin atiya, hawa walipelekewa upepo mkali ambao sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuman, ukelele upepo ambao ulikuwa ni siku saba na usiku minane, yani wiki moja mfululizo kuanzia alfajiri, na adhabu zinaanza alfajiri, kuanzia alfajiri wiki moja upepo ulikuwa ni spidi ni ile ile, kwa sababu wamempinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu pia na hawa walikuwa na maumbile makubwa na miili mikubwa. Kutokana na maumbile yao wakaona haiwezekani. Allah akasema hawa ni wapi adhabu aina gani? Kwa sababu anajua viumbe wake jinsi alivyowaumba. Kwa sababu gani? Wamepinga maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa Allah alisema fa uhliku biri'in sarisarin atiya, tuliwapelekea upepo mkali ambao unayovuma. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma, ukelele ule ulikuwepo siku saba, yani wiki moja mfululizo, asubuhi na jioni, kwa yani muda wote, wiki hii moja. Allah anasema fatara alqauma fiha sara, basi wakaonekana wale watu ambao walipelekewa ule upepo wameanguka anguka, kila mmoja ameanguka kule, huyu ameanguka sehemu nyingine, yule ameanguka katika kwa mfano kama kwetu hapa Tanzania mfano, labda mwingine ametoka amekutwa ipo Mwanza, mwingine amekutwa sijui ipo Dodoma. Yaani upepo ulikuwa ni mkubwa, lakini wanasema wanazuoni ule upepo wale watu walikuwa kama Allah anasema fatara alqauma fiha sar'a kaannahum nakharin khawiya, kama miti ya mitende ambayo ilianguka katika sehemu mbalimbali, lakini mti wa mtende ambao uliokaa muda mrefu ukaushaoza ndani. Ndio hawa historia, ndugu zangu, hawa waliangamizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo ni nini? Wale ambao walikuwa wamekataa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupuuza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia msiba ulioje. Leo ni siku ya Ijumaa, leo ni siku ya Ijumaa, lakini msikiti umepwaya. Kisa kingine, sio kama Waislamu hawapo, bali Waislamu wapo na wanasikia wito, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah atuongoze ya Rabbi. Ndugu zangu, hawa ni historia, hawa ni umma ambao uliopita kabla ya Mtume Muhammad sallallahu na sisi kufika. Sasa historia hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsimulia mtume wake, watu walikuwa hivi. Kwa hiyo endelea kufikisha ujumbe, watakaopinga kwa historia na madhara yake yatakuja. Ndugu zangu, leo kila mmoja analalamika jua kuwa kali, kila mmoja analalamika haya maisha kuwa ni magumu. Kwa sababu gani? Sisi tumepinga maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu hawapendani, leo watu wameambiwa waache uongo, wanaongea. Allah amekataza mambo mengi ndugu zangu, Allah ameamrisha mambo mengi, lakini yeye maamrisho yake sisi hatuyafuati. Sasa angalia historia ya waliopita kabla yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbushia hili ili na sisi tuwe na funzo katika haya ambayo yaliyotokea. Katika miongoni mwa historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna Miraj, katika safari yake ile Isra na Miraj, Mtume alipata bahati ya kutembelea katika moto, katika nyumba ambayo alizoziandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipofika kule akakuta kuna baina ya watu wawili, watu wa aina mbili. Akaja akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutusimulia, anasema watu wa aina mbili wanaadhibiwa vikali sana na moto, ani adhabu yao ni kubwa sana. Watu wa aina mbili adhabu yao ni kali mno. Akasema mtu wa kwanza ama watu wa kwanza ambao waliowakuta pale wanaadhibiwa sana kwa moto mkali ni wale ambao waliopinga maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliopinga vipi? Wamesahau yule ambaye amemkuta yule ambaye anaadhibiwa sana siku hiyo. Anasema ameijua Qur'ani ama ameijua aya ya Qur'ani kisha akaisahau. Si kuisahau kwa kusahau imefutika kwenye kichwa, la, kusahau hapa yani hakuifanyia kazi kwa vitendo. Allah mfano amesema, tutoe mfano mmoja. Allah amesema wala taqrabu zina, wala msikurubie zina. Na hii jambo, hii aya inajulikana maarufu mno, Watu wasikaribie zinaa. Sasa hii aya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini leo watu wanazini. Sasa kwa sababu gani? Wanafanya si kama hawajui, bali ni kiburi, kuidharau maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yule ambaye anayefanya jambo analijua atakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema yule ambaye amejua maneno ya Mwenyezi Mungu alafu makatazo ya Mwenyezi Mungu amekataza kitu fulani lakini akataziki. Na maana aya ya Mwenyezi Mungu imekataza zinaa, aya ya Mwenyezi Mungu imekataza pombe, aya ya Mwenyezi